Huu ni utepe ambao umezungushiwa katika eneo hili ambalo watu wengi, vijana wengi wa Zanzibar hulitumia kwa ajili ya kupiga makachu katika eneo ya bustani la Forodhani. Eneo hili lilipigwa marufuku kutokana na ukiukaji wa maadili pamoja na taratibu nyingine. Na sasa mamlaka Mji Mkongwe imetoa tamko rasmi la kuwaruhusu vijana hawa kuendelea na shughuli hizi, ambapo uendeshaji wa shughuli za upigaji makachu zitaanza rasmi Disemba 31, 2024, huku mamlaka hiyo kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali ikiweka utaratibu maalum kwa vijana wote walio tayari kutumikia taratibu hizo na kuendelea na shughuli zao za upigaji makachu.
Ndugu wananchi, tungependa kutoa taarifa rasmi. Tulishatoa taarifa kabla, lakini tuitoe tena mara nyingine kuhusu ndugu zetu wa Makachu. Kama tulivyoeleza kwenye taarifa yetu iliyopita, ni kwamba wale ni vijana wetu na walifanya makosa na walikiri makosa yao mara kadhaa. Kwa hiyo hakuna sababu tena ya kuendeleza kuwapa adhabu. Kwa hiyo tuliwasamehe kwa nia safi kabisa. Mtu lake alimtapishi, kwa hiyo lazima tuwe nao, isipokuwa tu kama walezi tumeweka taratibu kadhaa. Taratibu hizi ni nyingi, lakini leo siku ya tarehe 30 ya Jumatatu tumekubaliana yule ambaye atarudi Makachu atakuja ofisini hapa, atasaini mkataba kama yeye kwa yale masharti yaliyowekwa, kwa hiyo ndio atarudi pale. Kwa hiyo siku ya tarehe 31 ni rasmi, wale ambao watakuwa wamejisajili na mikataba wataendelea na zoezi pale la kuruka. Kwa hiyo hiyo iko hivyo, ni official, lakini kwa masharti lazima awe tumemtambua kwa kusaini mkataba wetu na kukubali masharti ambayo yamo kwenye mkataba huo, masharti ambayo miongoni mwao ni masharti yetu, lakini miongoni mwao ni masharti ambayo yalitolewa na taasisi nyingine ya serikali, hii idara ya mambo ya inaitwaje hii mambo ya utamaduni. Wao walitoa masharti yao mengi kuhusu utamaduni, na sisi sote ni serikali na wao ni mamlaka yao hiyo. Kwa hiyo tuliyaheshimu hayo ambayo tumeyachukua yote na tukaweka kwenye mkataba wetu pamoja na kwetu, ili tukitoa document kwa document moja kwa ajili ya serikali nzima.
Nashukuru Mungu kwa uongozi uliotusaidia sana ukomo ubaa tunakushukuru sana kwa kusaidia hapa maeneo yetu ya Forodhani wapiga makachu. Nashukuru wa serikali yote pia tunaishukuru kwa kutusaidia wapiga makachu, kwa sababu tayari wapiga makachu ndio tunaenda kufunguliwa siku ya leo ya Jumatatu. Jumatatu leo tunafunguliwa wapiga makachu. Nashukuru wote viongozi, na hatutarejea tena yale makosa tuliyofanya nyuma. Tutatafuta kazi, tunaendeleza kama kazi nyingine sasa hivi. Tunasimama kama kazi nyingine.
Na tunashukuru viongozi mbalimbali kwa kutusaidia ili jukumu kwa kuanzisha makachu siku ya leo Jumatatu, au kwa kufungua makachu siku ya leo Jumatatu, na akiwemo Baa, tunashukuru kwa sapoti wako mpaka hapa tulipofika. E bwana, na kitu cha kuongea kidogo bwana, tangu ifunge makachu vijana tumeathirika, hatuna mia, tunashindwa hata kula vizuri. Kiufupi tumeathirika mambo haya na mambo mengine tofauti. E bwana, sina mengi ya kuongea, ndio hivyo. Lakini leo jamani, nyote mnakaribishwa hapo. Leo rasmi tunafungua makachu. E bwana, uliokuweko Kenya, uliokuweko wapi, uliokuweko Mombasa, mnakaribishwa. Sisi vijana tupo kwa ajili yenu jamani.